Alifahamika kijiji kizima. Wazee wa kijiji walimuelewa na kuielewa misimamo yake. Baadhi yao walimchukia na kuikashifu misimamo yake hiyo, lakini hakujali wala kubali. Alielewa jinsi maisha yake yalivyokuwa tofauti na ya wazee hawa. Wazee waliovuta ugoro, wazee waliovalia magwanda uchwara na waliodidimia katika giza nene. Kuna wimbo wa Alice Kimanzi ambao una haya maneno mawili. Giza totoro yanizingira, miale haijanifikia, ingawa kumekucha, pambazuka, imani yashuka yadidimia, amani nayo yafifia. Ha. Wanawake wa kijiji walimsengenya. Wanawake wa kijiji walimsengenya, wawili watatu walimwonea gere mkewe. Hawa waliamini kuwa alikuwa na bahati tena. Hawa waliamini kuwa alikuwa na bahati tena, sio bahati ya kawaida hii. Alikuwa na mume mzuri, jamaa mtanashati aliyependeza mbele za Muumba na labda hata za watu. Alikuwa mwanaume wa makamo, umri wake ulikuwa miaka 47. Alikuwa mrefu kiasi, hakuwa mnene sana, alikuwa na umbo la wastani, alikuwa na mwanya katikati ya meno yake ya juu, hakuwa msemaji sana. Hii ni sifa iliyowafanya watu wengi wamuogope na kumstahi. Yaelekea ndivyo walivyotakiwa kuwa watu wa Mungu. Walihitaji muda mrefu kutafakari masuala ya wokovu. Ulimwengu ulishajaa maovu na uasi, iliwabidi kujitia mwapuza wa mambo ya ulimwengu pamoja na walimwengu wenyewe. Ni malimwengu na Lolani. Enda utafute hicho kipindi. Hicho kipindi. Pale mtandaoni Malimwengu na Lolani Kalu. Hakutaka kuingiliwa katika dhamira yake ya kuifuata njia nyembamba. Ilihitaji makini njia hiyo. Narrow is the path. Yaelekea angeyapoteza makini yake kama angewasikiliza watu wengine ajinabi. Alifahamika kwa jina la Richard Ngunze. Alikuwa na watoto wanne, Susan, Roslyn, Jacqueline na Redempta. Mkewe alikuwa anaitwa Mary Kasiva. Huyu alikuwa mwanamke mrembo aliyekuwa na umri mdogo kuliko wa mumewe. Alikuwa na baka jeusi kwenye shingo yake upande wa kushoto karibu na kifupa cha mtulinga. Hili lilikuwa kovu la jeraha fulani alilolipata katika ujana wa maisha yao ya ndoa. Mary alikuwa mama wa nyumbani. Ningekuwa Mary, ningekuwa nimefanyia wimbo remix, eh? Ile zilizopendwa, kuna wimbo mmoja ule. Ewe Richard uliponioa, shingo yangu haikuwa na baka la jeraha. Richard Ngunze alikuwa mtoto wa Nzimba wa Mutembei. Nzimba alikuwa na wake watano. Mama yake Richard ndiye aliyekuwa mke wa mwisho wa Nzimba. Richard alivuka barabara kisha akashikia. Richard alivuka barabara kisha akashika kijia kilichoelekea kwake katika kijiji cha Misombe. Aliyatupa macho upande wa kushoto, yakatia nanga juu ya nyumba ya ndugu yake Stephanos Kioko. Hamkuishi mtu mle baada ya mwenyewe kutowekea mjini. Hakurudi tena, hakufika hata wakati wa mazishi ya mama yake. Alianza kutembea kuelekea lango la kuingilia mji wake. Alipita karibu na mti wa mkuyu uliokomaa kabisa. Aliutazama na kuyakumbuka maneno fulani aliyoelezwa na mzee mmoja zamani kidogo. Maneno ya mzee huyo yalimjia waziwazi. Ngunze, usidhubutu kuukata ule mti. Kwani una nini? Yale ni madhabihu, yale ni mstakimu. Yale ni madhabihu, yale ni mastakimu ya mizimu. Imani hizo hazina nafasi katika ulimwengu wa leo. Nafasi yake imetwaliwa na nini?
Mzee, hizo ni fikira za zamani ambazo zimepitwa na wakati. Umelogwa wewe? Zimepitwa na wakati gani? Imani zetu? Imani zetu ambazo zimekuwepo tangu azali. Unathubutu kuzipuuza wewe? Tulizifuata kwa kuwa hatukujua ukweli. Ukweli ulioletwa na wazungu? Wametukomboa kutokana na giza la utamaduni. Hakika ni ukombozi huo. Yule mzee alimtupia Richard Ngunze macho yake na kumchunguza kuanzia kichwani hadi miguuni na kusonya. Alikitikisa-tikisa kichwa chake huku na kule. Alikichomoa kikebe cha kuwekea ugoro kilichofanana na vile vikebe vya rangi ya viatu, lakini kilikuwa kidogo. Alikifungua. Alichota ugoro kwa dole gumba na kidole cha kwanza cha mkono wa kulia. Alikishika kile kikebe kwa kiganja cha mkono wa kushoto. Aliviguzisha vidole vyake kwenye mianzi ya pua yake. Alivuta ugoro huo na kumtupia macho Richard Ngunze aliyesimama mbali kidogo. Labda alikuwa na ujumbe fulani kwake. Alikifunga kile kikebe na kukitia mfukoni. Alikwenda chafya mara mbili. Hechio! Hechio! Basi kama umekombolewa usemavyo, ukate ule mti, alisema yule mzee. Hakuongeza kauli nyingine, bali alishika njia na kwenda zake. Richard Ngunze alibakia pale pale, hakupiga hatua hata moja. Mercy Masika and Rebecca Dawn have a song. It goes like this, eh? Mungu mbele yangu nitamfuata, hakuna njia ingine najua, hatua kwa hatua nitaendelea. Lakini sasa kwa vile huyu Richard hakupiga hatua, alipokuwa ndipo alipobaki. Sasa tumbatize huyu Richard, si ndio? Maanake hakusonga, alisalia pale alipokuwa ametua. Sasa na ni Mkamba. Hivi sasa Richard Ngunze, sisi kama tunaosoma kitabu tumekuita Richard Mutua. Okay. Alibakia pale pale, hakupiga hatua hata moja. Aliukodolea macho ule mti wa mkuyu. Alishindwa kumwelewa yule mzee wa watu. Aliuangalia ule mti tena. Kuna wakati fulani alipoamua kuwa ataukatilia mbali. Alilichukua shoka lake siku hiyo. Mkewe alipoielewa dhamira yake, alimkataza kwa msihi ayafuate mawaidha ya yule mzee aliyemnasihi asiuguse. Richard Ngunze, ooh, that rhymes, alijitia mwapuza, asingemsikiliza mkewe. Sorry. Or rather, excuse me. Asingemsikiliza mkewe. Alikumbuka jinsi wanawake walivyokuwa chanzo cha maasi, walikuwa vishawishi vya uovu. Oi. Huh. Daughters of Eve. Adhabu isiyoweza kukwepeka. Alitamani kumkemea mkewe. Alitundika shoka begani na kutembea kuelekea ulikokuwa ule mkuyu. Alivalia msurupwenye wa buluu uliochakaa chakavu. Alivaa viatu vya raba. Mkewe alimwangalia na kuvutiwa na ujasiri wake, ila alimhofia. Alimwangalia tu, alimtumbulia macho. Alimtumbulia. Alimwangalia tu, alimtumbulia macho. Alimsindikiza kwa macho tu. Alikula kwa macho. Richard Ngunze aliufika ule mkuyu. Ulikuwa mti mkubwa. Ilikuwa muhali kuuangusha kwa siku moja. Labda asingeweza kuuangusha hata kwa wiki nzima. Alilitua shoka lake chini. Aliikunja mikono ya msurupwenye wake. Aliushika mpini wa shoka na kuutingisha-tingisha kuthibitisha kuwa shoka ilikuwa imara na si angeenda kuishi imara daima. Aliushika mpini wa shoka na kuutingisha-tingisha kuthibitisha kuwa shoka ilikuwa imara. Aliliweka kando kisha akatema mate Kwenye kiganja chake cha kushoto na kuvisugua vile viganja viwili pamoja. Aliliinua lile shoka na kuliachia kwa nguvu. Lilimegua kipande kidogo cha mti ule, kigamba cha mti tu. Aliliinua tena, lilitua pale pale, lilimegua kibanzi cha mti huo. Alisikia sauti fulani. Alitupa macho yake upande wa shamba yake. Hakumwona yeyote. Mkewe kesharudi zake nyumbani kufuatia 50 zake. Kufuatia 50 zake. Mr. Tisi alituambia maisha 50-50. No, maisha finje finje, anakataa. Hamkumuona yeyote. Mkewe kesharudi zake nyumbani kufuatia 50 zake. Aliyatupa macho yake kwenye mazingira ya mkuyu ule. Hakumuona yeyote. Alishangaa. Hey. Our overly religious man is going cuckoo. Aliliinua lile shoka tena. Alikuwa hajaliachilia alipomwona nyoka mkubwa akitambaa na kunyiririka kuelekea alipokuwa amesimama. Alilitupa lile shoka kisha akatimua mbio kuelekea nyumbani. Aliamua kuuacha mkuyu huo. Na pia angeamua kumsikiliza mkewe. Aliuangalia tena. Alishaingia kwenye mji wake sasa. Alipita karibu na jiko lake. Binti yake Roslyn alikuwa mle. Sorry. Binti yake Roslyn alikuwa mle. Alikuwa akishughulika shughulika na kazi fulani. Alikuwa akiimbaimba wimbo fulani. Alijaribu kusikiliza ule wimbo ambao haukumfurahisha. Yaelekea binti yake alishakuwa mfuasi wa hila za shetani. Richard alijikohoza kupitisha ujumbe fulani. Hizi fulani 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 zimezidi. You'll think huyu mtu ametoka ukoo fulani. Okay, that was a good one. Wow, tooting my own horn. Ama ni trumpet. Wow. Tarumbeta. Okay, nimeanza kuzone out. Richard alijikohoza kupitisha ujumbe fulani. Ile sauti ilimfikia Roslyn. Aliukatiza wimbo wake kabla hajakifika kipokeo chake. Alijua fika kuwa sauti hiyo ilikuwa ya baba yake. Alizichukia gaya nyimbo za aina hiyo. Aliziita nyimbo za kumtukuza mfalme wa giza. Kitabu Nguvu ya Sala kaandikwa na K.W Wamitila.